Mtani wako anakuambia kwamba mwendo wa Simba siku zote ni kunyemelea nyemelea. Simba akiwa mawindoni haji kwa pupa pupa, anakuja kwa kunyatia nyatia. Ndio huu tunaoona mwendo wake, na maana mdogo mdogo.
Yaani huo mwendo mdogo kwa watoto wadogo, sio kwa Yanga. Yanga ana roho mbaya sana. Kwa sababu Yanga nyati, Yanga akitaka kukufanyia balaa na kufuata mchana kweupe, akuvizii, anakufuata bwana, mimi nina shida na wewe muda huu.
Yanga nyatii.
Tumalizane hapa, si una kesi na mimi? Tumalizane mchana kweupe.
Sio mdogo mdogo.
Na uwezo huo tunao kwa sababu sisi msimu huu tuna kikosi bora zaidi ya wao wanavyofikiria, tofauti na kikosi chao unga unga mwana.
Kumbe anakosa ngongo mwana.
Wana kikosi unga unga mwana, unajua Kagera kashuka daraja. Karibia mechi 3-4 yeye tayari alikuwa kashuka daraja. Kengodi kashuka daraja, michezo mitatu mitano sijui nyuma kashuka daraja. Kengodi kacheza na Mungo juzi kapigwa kamba 4. Yaani kudhihirisha kwamba we bwana umeshuka daraja, ondoka nayo haya. Kagera kagoma kufungwa goli 4 kwa Mbinde goli hili. Leo anakuja kusema amefanya rotation kwenye kile kikosi cha Simba kwa kuweka sijui kina nani hao wanaoita wenye nani hao, mpaka tunawasahau kwa sababu miaka mingi tunaona kumbe wanacheza kwenye mabenchi.
Kina nani?
Nani huyu?
Wa Simba?
Barua alikuwa Barua Chasambi, kachana na Kijili, kuna mwingine namba 2, nani yule mtoto?
Barua. Sambia. Nani? Duchu nani?
Duchu. Sasa we Duchu tunamuona kama Bonanza. Msimu mzima mchezaji wa Simba huyo, kikosi cha kwanza cha Simba wenyewe wamesajili wachezaji 30. Yule anaonekana kama nyota ya jaa mwaka mara moja. Yaani kama vile juzi, kwa sababu ndo anapotelea mbali Kagera inashuka, imeshuka daraja, nenda kacheze. Lakini Yanga tumeenda kumuua mtu goli 5 Zanzibar, Dodoma Jiji, hakuna Diarra, hakuna Muda, hakuna Dube, hakuna Aucho. Na timu imempiga mtu na Azizi pia hayupo kwa la ziada, Azizi hayupo, tumewapiga mkono. Sisi hatumuogopi mkimbia mabomu, sisi tunawataka wacheza mpira.
Kumbe kuna kimbia mabomu.
Wenzetu wanawakimbia mabomu, sisi tunawacheza mpira. Sasa vitu viwili tofauti. Ukikutana na wacheza mpira utafungwa, ila ukikutana na mkimbia mabomu chochote kinaweza kutokea.
Hiyo tafsiri yako hiyo.
Kikosi ambacho wao wanakisema cha moto kuliko wote, dakika 180 ya fainali ya klabu bingwa hawajashirikisha, hawajapiga shoot on target wala kutengeneza nafasi.
Lakini umefika finali.
Mpaka sasa hivi huyo mchezaji bora wanamuona wao bora, kashacheza mechi zaidi ya 10 na kitu, ana goli 5 sawa sawa na beki wetu Yanga. Baka mwenye goli 5. Winga huyo wanamuita wenyewe ndo hatari.
Baka anakuwa bora hapa.
Sasa beki anaenda kufunga goli 5, wewe ambaye unalichekelea goli muda wote upige on target, nani bora? Kwa hiyo mimi nakwambia wale wakimbia mabomu, yule mkimbia mabomu kwa sababu yule ndo anaimbwa. Yule mkimbia mabomu kwetu sisi cha mtoto sana. Hatusumbui kwa sababu sisi kikosi chetu cha kwetu sisi wamepita watu zaidi ya yule mkimbia mabomu mmoja.
Kikosi chenu. Chenu hicho.
Alikuwa Mrisho Ngassa, sio sawa na mkimbia mabomu. Alikuwa Vincent Barnabas, sio sawa na yule mkimbia mabomu.
Vyuma hivyo.
Alikuwa Saidi Maulidi SMG, sio sawa na yule mkimbia mabomu huyu.
Mmoja.
Hao wote mimi nimewaona kwa macho yangu, sio nimewahadisiwa au kuwasikia.
Wewe mwenyewe.
Alikuwa mtu mmoja anaitwa Jerryson Tegete, legendi huyo, sasa hivi katundika daruga anafanya mambo mengine. Yule alikuwa na roho mbaya, kina Shamteari, mtu wa mpera mpera huyo.
Vyuma hivyo.
Wao wana mtu huyu
Mmoja.
dakika 180 mchezaji hatari, hana shoot on target wala kutengeneza clear chance. Hana penalti ambayo kaitengeneza na mbio mbio zake zote. Yule mkimbia mabomu achezi mpira. Sisi tunataka kuja kumuonyesha kwamba Yanga tuna wachezaji.
Panzo.
Kibwana aliwafanya watu kwenye mechi Morrison, Kibu Dennis na wengine kubadilishana kwa mtu huyu.
Moja. Mmoja.
Hajafa yule, yupo. Hajafa yupo. Na juzi kacheza kuonyesha kwamba dabi naitaka.
Ninayo.
Yaani tena nilisahau juzi bwana, mpaka Israeli Mwenda pia aliambiwa tulia. Unaona wachezaji wa Yanga walivyokuwa makini mpaka wengine na wasahau. Lakini Simba au Sanda FC sasa hivi kikosi chao akipungua mtu huyu, roho ya timu wanaanza kutaabika.
Juzi hali mbaya, wana magolikipa 6. Juzi hali mbaya kachezeshwa Kamara. Yaani kwamba kocha alikuwa elewi atakachoenda kukikuta uwanjani. Bora anza wewe namba moja. Kama tunafungwa tufungwe, kama tunashinda tushinde. Ndio alichokifanya. Lakini sisi tuna makipa hawa wanne. Kuna kale katoto tumekatoa under 20, kuna Komeni, Msheri, Diala na kale katoto tumekata. Kale katoto juzi ndo kalikuwa namba 2. Yaani akiumia Msheri ndo aende yeye. Sio Komeni. Yaani akiumia Msheri wala sio Diala. Diala kukaa kabisa kwenye eneo la mchezo. Alingoja aumie Msheri ndo kachukuliwa kale katoto ka under 20 nenda kamalizie mechi na Dodoma Jiji. Juzi Msheri amekula bata.
Sheri katulia.
Kala bata. Yaani ulikuwa unaweza ukampelekea gazeti Mwananchi anasoma. Safi kabisa. Lakini Kamara juzi kapumulia gesi.
Hiyo inakuwa
Yaani huyo namba moja wao kakiona cha moto.
kama kipa wa Bayani zile goli 10 zilizopigwa zile. Ana relax tu.
Kwa hiyo sisi tumezoea kutoa burudani Tanzania kwa ujumla. Na kitu kingine, hawa marefali waliokuja kutoka Misri wamekuja kwa ajili ya kuwasaidia Simba watoe madukuduku yao.
Kitu chingine. Acha bwana. Hizo kodi hizo.
Mechi 29 zote alizocheza Yanga mpaka sasa, Simba wanalalamika kwamba Yanga amepata magoli mengi kwa ajili ya asante waamuzi. Sasa ili kudhihirisha kwamba kweli Yanga anapata asante waamuzi magoli yake, ina maana Simba kesho inabidi aziwie asifungwe au ashinde mechi ili aonyeshe kweli nilichokuwa nasema mmekiona. Ila kama atafungwa, ina maana na yeye yuko jamii ya wale.
Na hivyo kwenye ubebaji. Familia na
Yaani na yeye atakuwa katika jamii ya wale waliodhaminiwa na GSM, tutakuwa tumemdhamini akifungwa mechi ya kesho.
Unataka kusema nitakuwa tawi.
Akifungwa kesho tumemdhamini kwa sababu kwanza, yani achana kumdhamini na GSM, yeye mwenyewe ni tawi letu la asili.
Hii. Tawi lenu ndio limekuwa mpaka tawi lenu.
Simba kamegwa kwa nani ili awe yeye Simba kamegwa kwa nani?
Kwa Yanga.
Sasa kwa nini lisiwe tawi letu la asili?
Ndio hiyo sababu.
Na lengine nalokuambia, Simba kwetu sisi Yanga kama turubai la msibani, linafungwa na wakubwa, linafunguliwa na watoto wadogo, msiba umeisha.
Kauli mbiu hizo.
Afanye anavyofanya, wapigane bakora wasipigane, kesho waje timamu uwanjani kabisa.
Wajipange.
Sisi hatuna udhaifu wa kuwachekea wale, afu tunapita pale tunaliona kombe hilo, hatuna masiala hayo. Tutakachotaka, kwa sababu ana mdomo, anajiona yeye anaweza kushindana na Yanga. Sisi tutakachotaka kumuonyesha kwamba sisi wakubwa zaidi yako.
Hiyo mnaenda kumuonesha.
Kwa sababu mechi ya kesho sisi tuna hiari, tukisema tutoe sare, si mabingwa tunamzidi pointi 2. Si mabingwa. Pointi ile moja sinaendelea kubaki, tunakuwa mabingwa, au si?
Ndio.
Sasa sisi hatutaki hayo. Kutokana na zile ngebe. Kesho tutamfumua vibaya.
Hilo onyo mnampa mapema, angalizo.
Mimi nampa onyo, nampa angalizo, wajue au mashabiki wao vierere. Kesho wasije pale eti wakiwa na vibe hilo kubwa kama wanaenda kuogelea. Kama wanaenda kuogelea kwenye maji. Hapana. Kesho wanaweza kukutana na pilipili za macho. Si tushasaga pilipili kwenye blender. Alafu tutazitega kwenye feni. Mvuke vumbi tule, ukifuta hivi watu wanalia, wanalia, yani unajikuta hajapigwa lakini analia, anajiuliza nini bwana, mimi hapa sitegemei kuliona jambo zuri kwetu, naliona baya tu linaendelea.
Kwa hiyo kesho
Kesho kipigo kiko pale pale. Na nasema wa Simba wajitahidi sana, kama wataweza kubana sana ndani ya dakika 30 ndio atakuwa maharage anarukaruka jikoni.
wamalizia.
Dakika 30 maharage atakuwa anarukaruka.
Ndio inakuwaje?
Kitakachofuata pale maharage atakuwa yameiva, amepoa chini, chuzi liko juu, watu mtelezo.
Hizo unanipa za ndani ndani, hebu tafsiri hiyo.
Oh! Dakika 30 Simba ndio kama maharage atakuwa anarukaruka. Zikikata 30, yani maharage yameiva, amepoa chini, mchuzi uko juu, watu wanaandaa vitunguu pembeni waweke rosti. Sisi tunasereleka naye. Tunajua Simba sasa hivi wana kikwazo chana cha fitness. Kwa high quality ya Yanga na performance ya Yanga haiwezi kuwa nyepesi kwa Simba. Simba lazima atapumulia gesi, sio masiara. Waje wakiwa timamu, wasije wakatupiana zigo la mwiba, fulani alifanya uzembe, fulani alifanya uzembe. Hapana.
Si kocha.
Yaani waje wakiwa na akili timamu, wajue tunaenda kucheza na Yanga.
Sio wanaenda kucheza na Kagera, wanaenda kucheza na Yanga, mechi ya mwisho ya kufungia msimu. Mimi nawahitaji sana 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 mashabiki wao tu, nawapa angalizo, watoe pressure kama wanakuja nyumbani, wao wanywe maji mengi yenye barafu, moyo upoe.
Hilo angalizo. Wenye kutibiwa waende hospitali mapema.
Waunywe barafu wafunge na kwenye moyo upoe, maana kitakachotokea Lupaso ni ukatili wa hali ya juu sana.
Kwa hali ya juu. Sasa kwa kumalizia malizia nini cha kusema?
Mimi nawaomba mashabiki wa Yanga wajitokeze uwanjani ili tuwakomoe. Wajae uwanjani ili tuwakomoe.
Wasipate nafasi.
Yani wakae sehemu wawe kama wakiwa, kwa sababu wale si kwetu si mayatima.
Au tunakuja.
Yani kwetu sisi wale ni yatima. Ni wakiwa, tena wale wakiwa waliopitiliza. Kwa hiyo tunataka tuwafinye pale, ule tuwadhihirishie kwamba nyinyi hapa nyi wakiwa. Kwa hiyo wadogo sehemu ili wakiangalia na wakiangalia kuvibe wenyewe wajikuta wamepoa kama kawaida yao, maana wakionaga mvua zinawanyeshea wanapoa kweli kweli.
Sasa.
Mnataka wapoe hasa. Kwa hiyo mimi nawaomba mashabiki wa Yanga wajae Lupaso kesho kabisa, yani wajae Lupaso, tufanye balaa letu, tuchukue mwali, warudi kwao kwa Jeruti huko wawe na kilio.
Sasa. Shukrani.
Wajipange msimu ujao kabisa.
Sawa sawa.
Asante sana bwana.
Shukrani.